Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, ni kwa mara nyingine tumekutana tena katika chaneli yako hii ambayo unapata dondoo za michezo zikiwemo za NBC Ligi Tanzania Bara pamoja na michezo mingine ikiwemo michezo kutokea nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, tukirudi nchini kwetu Tanzania, timu ya Yanga African Sports Club wananchi hawa leo mapema asubuhi kabisa wameonekana airport wakifanya safari yao kurudi mkoani Dar es Salaam baada ya siku ya jana kuwepo katika uwanja wa CCM Kirumba katika mkoa huo wa Mwanza kuzichapa dhidi ya timu ya Geita Gold ya mkoani Geita baada ya timu ya Yanga African Sports Club kuibuka na ushindi wa goli moja, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kutokana na mchezaji wa Geita Gold kuunawa mpira na kupata mkwaju wa penalty ambao walishinda. Mchezaji wa Yanga African Sports Club BM Bernard Morrison aliweza kupiga mpira huo na kuwapa ushindi timu ya Yanga katika kipindi cha kwanza, na mpaka kipindi cha pili kinaingia goli lilisalia moja, dakika 90 zikamalizika kwa Yanga African Sports Club kuibuka wabingwa katika mchezo huo. E bwana, kikosi kinarudi leo mkoani Dar es Salaam huku kikiwa kimebeba pointi tatu muhimu na kuwafanya nafasi yao kuongezeka na kufika mpaka kuwa na pointi 20 ikiwa kileleni ikiongoza ligi na ikifuatiwa na timu ya Namungo FC ambayo ina pointi 15 katika msimamo wa ligi. E bana, Yanga African Sports Club inarudi mkoani Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wake katika kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain ambayo itachezwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga African Sports Club itakuwa inamkaribisha Club Africain katika mchezo wa kwanza, ambapo mchezo wake wa pili timu ya Yanga itasafiri kwenda nchini Tunisia, ambapo sasa hivi timu hii ya Club Africain ilifanya safari yake kutokea nchini Tunisia siku ya jana na sasa imeshafika nchini Tanzania ikingojea mchezo huu ambao utachezwa tarehe 2 Novemba 2022. Tuendelee kufuatilia Manyuz TV ili tuendelee kupata stories kama hizi za burudani za michezo kila wakati zitakapokuwa zimetufikia. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi. Tukutane baadaye katika video zinazokuja. Ni kwake kwa sasa, chao.